Tunaweza tukakubaliana ya kwamba ilikuwa ni moja ya Jumapili nzuri na wikendi nzuri kweli kweli, lakini kwa kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa somehow kinahuzunisha. Lakini hayo ndio ambayo matokeo ya mpira yalivyo siku zote, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Na tokeo moja amelipata mnyama akiwa nyumbani kwake la kufungwa. Ben Diaz, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Petro Atletico de Luanda, kapeleka kilio na simanzi nzito na kuwafanya wa mnyama aanze vibaya michuano ya klabu bingwa barani Afrika 25-26. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. Tunakwenda kuyatazama kwa kina yale ambayo yametokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kubwa zaidi lazima nikukumbushe kuhusiana na router safi za Yasi kwa takriban shilingi 105,000 tu. Router safi za Yasi unajipatia kutokea hapa Dara Sports, na router ambazo zina spidi ya hali ya juu ambayo itakufanya uweze kuperuzi popote pale ambako unahitaji, lakini pia kukuondolea ma VPN ambayo umejaza kwenye simu. Kingine kizuri, router hii bwana, ukinunua unapata ofa ya mwezi mzima bure, lakini wakati huo huo router hii tunakupa na betri ambalo linadumu kwa muda mrefu. Wakati ambao TANESCO atachukua umeme wao, basi wewe utakuwa bado unadunda dunda katika mitandao ya kijamii. Karibu tena ndani ya Dara Sports. Nimeanza kwa kusema ya kwamba weekend ilikuwa ni nzuri sana na imekuja kuharibika kidogo kwa sisi mashabiki wa Arsenal, bado tuna game yetu dhidi ya Tottenham, mashabiki wa Man City, mashabiki wa Liverpool, weekend ilishavurugika muda mrefu sana.
Nzuri kabisa, ndio.
Sasa unamkuta shabiki ni wa Liverpool, shabiki wa Simba, shabiki wa Man City, shabiki wa Simba. Yani amekuwa na weekend mbaya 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 kweli kweli.
Weekend mbaya. Yes.
Pengine tu una kitu nataka kuniambia?
Nitaka nikusisitize kwamba huyu amekuwa ni mshindani wa tatu kutoka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Alianza UD Songo, alipata sare hapa kama unakumbuka vizuri, akamuondosha Simba Sports Club kwenye mashindano, akaja Jwaneng Galaxy, Simba alikuwa ashashinda kule, akaja hapa akapata sare, Simba akaondoshwa. Leo ni mtu mwingine anaokota alama tatu, ukiachana na Raja, hapo hujamzungumzia Raja kata.
Raja Athletic naye pia alishachukua alama tatu hapa.
Yes, alikuja alama tatu muhimu kwenye kundi. Huyu ni mtu mwingine anachukua alama tatu. Ile dhana ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Leo hii.
Nafikiri tuko tuwakumbushe kwamba nafikiri hii ni mechi ya 4 kwa mnyama. 2, hii ni mechi ya 3 kwa mnyama.
Sawa.
Hajaliona lango kimataifa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi za mwanzo zile alishinda away.
Alitoka 1-1 last game dhidi ya Gaborone nakumbuka.
Yes,
Dhidi ya Gaborone kabla kuja kurudiana na Nsingizini. Nsingizini alitoka bila bila.
bila bila.
Ile alikuwa ameshamfunga chuma tatu kule. Yes, kwa hiyo
Yes, kwa hiyo mnyama uwanja kama unaanza kumzidi hivi na wakati anaji
unaweza kusema ni mechi ya tatu Simba anashindwa kupata ushindi katika michuano ya kimataifa msimu huu kuanzia kwenye preliminary stage.
ya tatu mshindi stage mpaka sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Tunaweza tukaanza kwa hapa.
Ndio, naam.
Hasani Sadam, tunakubaliana ya kwamba kupoteza kwa mnyama
Ndio.
katika game ya kwanza kunaweza kukawademo, tukasema kukapunguza ile kasi ya timu kufanya vizuri katika michuano hii, kwa sababu ya dhana ya kwanza ambayo watu wengi tunaiamini katika michuano ya klabu bingwa, unapaswa kutumia vizuri uwanja wako wa nyumbani. Sasa game inayofuata anaenda kucheza dhidi ya Stade Malien.
Stade Malien.
Alafu Stade Malien katoa suluhu na Esperance Sportive de Tunis, Esperance akiwa nyumbani kwake.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba kwa namna moja au nyingine hii dhana yani hichi kilichotokea kinaweza kikapunguza nguvu ya Simba kuelekea mchezo unaofuata.
Yes. Ya Simba unaofuata
Japokuwa Simba alishakuwa na rekodi nzuri, aliwahi kupoteza dhidi ya Raja Athletic nyumbani goli 3-0, akaenda akapoteza Horoya goli 1-0.
nyumbani. Ndio. Dhidi ya Horoya, yes.
Baada ya hapo akaanza ku count points na game ya mwisho akacheza dhidi ya Horoya akaja akampiga chuma 7, akawa timu ya pili ambayo imeshikilia rekodi ya kufunga magoli mengi mara baada ile game ya TP dhidi ya CR Belouizdad ambayo iliisha kwa chuma 8-0.
Ndio nataka nikukumbushe hapo. Ndio. 6, yes, 7, yes, 7 ya kufunga magoli mengi. Ndio. Ndio.
Sasa kwa msimu huu inahitajika motivation ya hali ya juu. Tunaweza tukakubaliana hili kwamba hasa kuelekea game inayofuata angalau wa secure alama 3 au 1 ili waendelee kutengeneza imani ya wao kufanya vizuri kwenye michuano hii, hasa Hasani ukilinganisha na nini ambacho mpinzani wao kakifanya.
Ndio. Baada ya kupoteza.
Unajua, moja ya kitu ambacho kinatesa sana soka letu la Tanzania ni kwamba Simba kuna muda anaumia sana kutokana na nini ambacho Yanga kakifanya.
Ndio.
Yaani Simba kilichomshinda Yanga kakifanya.
Au Yanga kilichomshinda Simba kafanyeje?
Kakifanya. Nishakwambia kwenye huu mpira wetu kuna hawa mapacha wawili, Kulwa na Doto. Kwa hiyo Kulwa alifaulu jana, Doto leo kafeli.
Yeah, sure.
Simanzi inaanzia hapo.
Sawa.
Huwa hainaanza kwa wasemaji kwanza wa hivi vilabu viwili. Hapo namzungumzia Ally Kamwe. Dakika chache tu baada ya mechi kaposti. Jana alisisitiza baada ya mechi kuisha naenda kumwangalia mmoja mmoja baada ya mwingine. Hao wengine achana nao wote, alikuwa anamtarget Simba Sports Club. Ndio hivyo kayapoteza.
Sawa.
Unaanzia kwanza kwa mashabiki wako. Ukimaliza mashabiki wako unakuja nje. Nilikuwa na kwanza wasemaji wa vilabu hivi viwili, ukimaliza unakuja kwa mashabiki wenyewe wa hizi timu mbili kutokana na ule utani wao waloutengeneza wao kwa wao.
Sawa, sawa.
Ndio ili ni pigo kwa Simba kwanza kupoteza alama muhimu katika uwanja ambao ni wa nyumbani na mechi ilikuwa anaanzia hapa.
Sawa.
Walishawahi kufungwa, ilishawahi kutokea, sio kwamba imeanza leo. Waliwahi kufungwa na Raja Casablanca kama tulivyozungumzia vizuri. Walifungwa hapa 3, wakafungwa na Horoya, wakarudi
Na hapo kutokea hapo wakufungwa tena. Sikumbuki kama alifungwa tena.
baadaye wakarudi wakajichanga vizuri, walifungwa tena, walirudi Raja Casablanca aliwafunga.
Yes. Yep. Wakafungwa tena. Yes.
Yes, aliwafunga tena. Kwa hiyo mnyama alichokifanya kinampunguzia, kuna kitu kimekipunguza. Hapa ni kazi la makocha wawili, hapo namzungumzia Dimitar Pantev ambaye ni meneja mkuu na Suleiman Matola ambaye ndio kocha mkuu, kuwarudisha sasa wachezaji kwenye ile morali ambayo Simba ameizoea kuelekea mchezo wa ugenini.
Sawa.
Lolote linaweza likatokea. Kama Stade Malien amefanya maajabu Tunisia katika umati wa Waarabu, amelazimisha sare. Iweje Simba ashindwe kukifanya hicho kitu atakapoenda dhidi ya Stade Malien?
Ninacho kitarget Hasani, unazungumza vizuri. Ninacho kitarget ni ile nguvu ambayo anaitumia afisa habari katika kuwaita mashabiki kuja Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio, yes, kispika ndio.
Itadependi sana na nini ambacho mnyama atakifanya kule nchini Mali dhidi ya Stade Malien.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ikitokea wakapoteza dhidi ya Stade Malien, alafu sasa kwa nature ya soka letu Young Africans akaenda kucheza dhidi ya JS Kabylie akapata matokeo ambayo yanampa, yani ni mazuri kwa upande wake.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna namna ambavyo inaendelea kuwapunguzia nguvu ya ufanyaje ya upambanaji.
Kuwapunguzia, ndio. Ndio.
Hii leo sasa turudi kwenye mpira wa hii leo.
Ndio.
Kwa namna yoyote ile Dimitar Pantev watu wanaweza wakasema hatakiwi kukwepa lawama za kuanzisha viungo ambao wana sifa ya ushambuliaji wengi.
Yes.
Tunamzungumzia Alassane Kante, Neo Maema, Eli Mpanzu, Morris Abrahamu, Joshua Mutale ambaye alikuwa anacheza kama false nine.
Neo Maema, Eli Mpanzu, Morris Abraham, Bodo ndio. Ndio.
Naomba nitoe mimi nini ambacho nimemuelewa Mwalimu Dimitar Pantev.
Ndio. Ndio.
Moja ya kitu ambacho amekifanya Dimitar Pantev, nishawahi kuzungumza, alitaka kumatch na strength ya Petro Atletico de Luanda.
Petro Adilanda, ndio.
Petro Atletico de Luanda ni timu ambayo moja ya eneo ambalo kwao Mwalimu Frank Atiga huwa anahitaji kuendelea kulitawala ni eneo la kiungo.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Sasa ni eneo la kiungo kwa nini? Kwa sababu ndio eneo ambalo mchakato wa kutafuta goli kwa Petro Atletico huwa unaanzia pale.
Ndio.
Kina Beni Diaz umemuona eh?
Nimemwona vizuri Jonathan Toro, ndio, kuna Jogi Pereira walikuwepo.
Jonathan Toro umemuona eh? Jog Pereira wote walikuwepo. Ukimtaja Beni Diaz, Jog Pereira huwezi ukawatenganisha.
Una triangle hapo ilikuwa inapigwa katika, yes.
Wamekuwa wakicheza pamoja. Sio, unanielewa? Yes. Yaani hawa ndio wamekuwa wanautengeneza ule mchakato wa sasa twende tukamshambulie huyu mpinzani eneo fulani.
Eneo fulani, ndio.
Sasa Mwalimu Dimitar Pantev nilimuelewa. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kufanya tunasema overload, yani atengeneze idadi sawa ya wachezaji ambao alianzisha viungo wake ambao anaamini wanaweza waka match up vizuri na viungo washambuliaji wa klabu ya Petro Atletico.
Ndio. Ndio. Na ya Petro Adilanda.
Kwa faida zipi?
Ndio.
Kwa maana hata wakati ambao wanaenda kushambuliwa ananufaika na wale viungo wake washambuliaji.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya Mutale ulikuwa unamuona ana drop kwa vuta center backs kama ilivyo kwa false nine, si ndio?
Vizuri ndio.
Alikuwepo Neo Maema pamoja na Morris Abraham pembeni Mpanzu, wote wana sifa hizo nzuri za kuitengeneza timu kwenda kushambulia.
Neo Maema. Ndio. Ndio.
Mbili, atanufaika nao hata wakati ambao timu inajilinda, kwa sababu Mpanzu anaweza akafanya kazi nzuri kwenye kujilinda kwa maana ya kuzuia baadhi ya taksi. Yote ukiangalia ni katika eneo la kiungo, kwa sababu strength ya Mwalimu Frank Atiga wa Petro Atletico ipo katika eneo la kiungo.
Ndio. Wa Petro Adilanda.
Kwa hiyo na yeye alitengeneza viungo, aliingiza viungo wake ambao anaamini wanaweza waka match up vizuri na wapinzani katika both times, kwa maana wakati anaenda kushambulia na hata wakati ambao anakuja kushambuliwa.
Lakini ndio. Na wakati wanashambuliwa. Ndio.
Moja ya kitu sasa kikaja kikawaangusha ilikuwa ni Petro Atletico amecheza kwenye kasi ya Simba.
Ndio. Ndio.
Sio kama unanielewa vizuri. Yaani Petro Atletico amecheza na kasi ya Simba. Kwa nini?
Tuliangalia game ya CR Belouizdad na Singida Black Stars.
Tuliangalia jana vizuri.
Nini kiliwaangusha Singida Black Stars? Ilikuwa ni kasi ya CR Belouizdad, wa Singida walikuwa
Hawaendani nayo.
hawaendani nayo.
Kuna muda kama walizidiwa kiasi kwamba mabeki wa Belouizdad wanakimbia, hawa viungo wote wanakimbia, Singida Black Stars wao hawawezi tena kukimbia. Yaani kuna muda mtu anakimbia unamwacha wewe umesimama unamwangalia.
Sasa ukishindwa kuendana na spidi ambayo mpinzani wako kaja nayo, lazima tu kwa namna moja au nyingine mipango yako haitoenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Petro Atletico waliendana na ile spidi ambayo Simba alikuwa nayo.
Haitoenda vizuri, ndio. Ya Simba alikuwa nayo.
Nini kikatokea? Wakawa na win second balls, wakawa na win through passes, wakawa na win penetration passes, wakawa na win hata mipira mingine ya kugombania, hata ya vichwa tu, hata zile rebound balls ulikuwa unaona wanaiwini.
Unaona, ndio. Uone.
Sasa ulikuwa ukifika pale unaona hii ndio changamoto ambayo Simba kakutana nayo.
Ndio.
Hata mtu ambaye anakwambia hivi mwalimu alitakiwa amwanzishe forward, angefanya nini kama tayari mpinzani amemechi vizuri na speed yako?
Unampa tu mfano, baadaye alikuja Jonathan Sowah, Simba wa Simba.
Mpaka tukaulizana, tukasema ukaja ukaniambia Jonathan Sowah akaingia, akamwambia Jonathan Sowah akaingia muda gani?
Akaja
Sababu bado nilikuwa simuoni.
ameingia naye Jonathan Sowah, ikabidi naye arudi chini, arudi sawa na nini? Sawa na viungo, kwa sababu nafasi wamebana wao kwanza, wamewawini kila idara waliwiniwa leo Simba.
Okay.
Yani hiyo haina kufichika kwamba leo kila idara Simba kuna namna alizidiwa. Defense line ya Simba umeiona imeruhusu makosa takriban matatu.
Sawa.
Tuseme wao wameshindwa kutumia nafasi zao vizuri, lakini defense ya Simba ilifanya makosa matatu. Wameshindwa kuyatumia vizuri hawa Petro de Luanda. Tunarudi katikati. Umesema vizuri kabisa wakati tunazungumza namna Simba walivyobadilika.
Sawa.
Kipindi cha kwanza kinaanza, wameendana kasi sawa na Petro de Luanda kila kona. Zile quick movement ambazo tumemzoea kumuona anazo Morris Abraham kipindi cha kwanza zilikuwa finyu sana, in short zilikuwa finyu au hazikuonekana vizuri. Ukiachana na zile penetration passes zote akitoa, mabeki wa Petro de Luanda wameshaziwini tayari, wameondoa mipira, zilikuwa hazifiki kwa watu sahihi. Ina maana Elie Mpanzu ndo alibahatika kupata nafasi nyingi zaidi kiwanjani. Nafikiri utakuwa shuhuda.
Yep.
Yeyote aliyemuona Elie Mpanzu alikuwa miongoni mwa, yes, alipata nafasi nyingi kiwanjani ambazo ilikuwa ni kuipa Simba matokeo.
Elie Mpanzu. Sasa ndo hapo sasa ndo tuna mechi. Elie Mpanzu si ana kasi.
Ndi ana kasi.
Sawa, bado wachezaji wa Petro Atletico walikuwa wana mechi na kasi ya Elie Mpanzu.
Yes.
That's why kila alichokuwa anakifanya Mpanzu walikuwa wana uwezo wa kubato nacho vizuri na wana retain mpira.
Ndio. Ikiwezekana ni faul inatokea, wanamfanyia madhambi au wanawini mpira vizuri.
Yes. Yes. Sasa
Pengine napo na mwamuzi naye kama alikuwa kuna namna fulani maamuzi yake hayakwenda sawa, kama umefuatilia vizuri.
tuachane na mwamuzi.
Ndio.
Kitu ambacho kingine nikaja kukiona kwa Petro Atletico, mpango wao wa kutengeneza mashambulizi ulikuwa ni wa kuanzia nyuma, lakini huo haukuwa mpango wao mama, kama uliwatazama vizuri Petro Atletico, kwa sababu walikuwa wanajua kuanzisha mashambulizi kupitia nyuma mpaka uje waache washambuliaji wa Simba uingie katikati umalizane na viungo wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo ukiangalia alianza na Nabi Kamara pamoja na Alassane Kante, ambao hapa sasa mimi ndiko ambako nilikuwa surprised, kwa sababu ukimwangalia Nabi Kamara na Alassane Kante, it's just like wote walikuwa wanatimiza majukumu yanayofanana, kwa sababu kuna muda yes, namba 6, kuna muda ulikuwa unamuona Nabi Kamara ana drop chini kutengeneza shape ya wachezaji watatu nyuma, wakati ambao Simba anaanzisha build up.
Alianza Nabi Kamara sana Kante. Yes. Yote ambayo ni namba 6. Yes, yote namba 6. Ndio.
Kuna muda unamuona ana switch anaenda kufanya hilo jukumu Alassane Kante. Kuna muda unawaona wote wapo katika eneo la katikati.
Alassane Kante. Eneo moja lolote la katikati.
Kuna muda umuone hata mchezaji mmoja kwa maana ya Alassane Kante pamoja na Nabi Kamara wakienda kuongeza nguvu kwenye eneo la kushambulia.
Una la ushambuliaji.
Sasa ujengaji wa mashambulizi wa Petro Atletico ikawa ni unawaona wanaanzisha build up, lakini ile alikuwa lengo lao mama.
Ndio.
Lengo lao lilikuwa ni kuwakamata Simba wakati ambao wamekuja kuwashambulia.
Ndio.
Waangalie wakati ambao Simba kapoteza mpira, sawa ndio wakati ambao Petro Atletico alikuwa anafika zaidi kwenye lango la Simba Sports Club.
La Simba Sports Club.
Angalia goli ambalo kalifunga Ben Diaz, ni mpira ambao ameporwa bwana mdogo Anton, ni mpira alioporwa nani?
Ben Diaz, yes. Nimehesabu zilikuwa pasi 4 tu. Zilikuwa pasi 4 zile tena Anthony Mligo.
Anthony Mligo. Shomari Kapombe kashafungua, Rushine yuko katikati, I mean Nangu naye yupo, Nangu naye amesogea mbele kidogo, wakati wa Alassane Kante pamoja na nani wote na wenyewe, yani timu in short ilikuwa imeshasogea mbele kwenda kutengeneza mashambulizi.
Nangu amesogea mbele, yes. Mbele kwa ajili kuongeza idadi
Yes, ikapigwa vertical pass, imefika kwa Ben Diaz, anapiga mpira deflection, goli lenga.
Ben Diaz.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mpango wao ulikuwa.
Ndio.
So mimi hata watu ambao wanatamani kumlaumu kocha Dimitar Pantev, to me nawanyoshea mikono. Yani nawaambia guys, kuna maswali ambayo tunapaswa sasa tujiulize. Hata kama Angeingia Jonathan Sowah tokea first half, labda ungeniambia kwa sababu ya zile skills tu kama mshambuliaji zingekuwa na impact zaidi, kwa sababu yes,
Ndio. Kuna kitu cha ziada ingeziongezea, lakini nje ya timu kama kiformation ya timu ilikuwa shafeli. Kwa hiyo ilitokea pale kilichokuwa kinahitajika ilikuwa ni ufundi wa mchezaji mmoja mmoja.
Yep.
Anamleta Jean Charles Ahoua. Huwa ni mzuri sana wa kuanzisha build up kama ulikuwa unamuona anashuka chini kufuata mwenyewe mipira ili atembee nayo. Lakini hata yeye kuna mahali alishindwa kupeleka ile mipira kwa sababu ya block walokutana nayo kutoka kwa Petro de Luanda ambayo imewafanya Simba mpaka wanaondoka wamekosa matokeo, ukiachana na zile nafasi ambazo zilikuwa ni za wazi wamekosa, huwezi ukawalaumu, lakini lazima usifu ubora wa Petro de Luanda hii leo katika mchezo
Sawa. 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 Yeah. Tunaweza tukakubaliana moja ya sababu ambayo haikuwa nzuri ilikuwa ni ya Joshua Mutale.
ya Joshua Mutale.
Alistahili kutoka tu, mimi nilikuwa naona ni kati ya Kamara au Alassane Kante, akamtoa Nabi Kamara, nikasema it's okay, lakini kwa ambaye alistahili kutoka labda alitakiwa apunguzwe Neo Maema.
Neo Maema
Alafu aingizwe mchezaji mwingine, kwa maana ya Mutale ashuke chini alafu muingize Jonathan Sowah.
amwache
So unanielewa?
Jonathan Sowah, alafu amwache Mutale awe nyuma yake.
Alafu kimtoa Maurice Abraham it's okay, muingize Jean Charles Ahoua. Nafikiri zilikuwa ni sababu moja ambazo ni nzuri tu, zilikuwa zina impact.
Ni nzuri.
Mutale kwa nini nimesema kustahili kutoka? Kutokana na impact yake hata sipokuwa na mpira.
Ndio.
Mobility yake tu kwamba anazunguka pasipokuwa na mpira, jambo ambalo lilikuwa ni Mutale unaweza kusema first half yeye ndo mchezaji aliyefanyiwa madhambi mengi sana.
Ndio.
Ikampelekea hadi yule last wa Petro Atletico kupata kadi ya njano. Kama unakumbuka vizuri.
Vizuri, vizuri. Kanito, yes, Kanito.
Usumbufu ulikuwa ni mwingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa timu kama Petro Atletico ambayo ilikuwa ina mechi sana na kasi yenu, mlikuwa mnastahili kupata mchezaji kama Mutale ambaye kupitia ile moja ya kipengele tunasema ya defenders attraction, impact yake ilikuwa inakuja katika kupata zile set pieces katika eneo la Simba.
Ndio, ndio.
Sawa, kwa maana kwa eneo la Petro Atletico ambako sasa kama ishaingia Jean Charles Ahoua, hopefully zingekuwa na impact sana kwa upande wa
La Petro Atletico. Kwa sababu ana uwezo wa kuzipiga vizuri.
yeah, bana.
Kwa hiyo ina maana tarajia angekuwepo Mutale alafu Jonathan Sowah yuko mbele yake, kulikuwa kuna kitu kingine cha ziada, alafu na Jean Charles Ahoua, hao watu watatu wana kitu kizuri ambacho wamekifanya msimu uliopita, hata msimu huu wanamuongeza Jonathan Sowah ambaye ni mpya. Hawa wawili kuna kitu wangemuongezea zaidi kufanya Simba ipate matokeo.
Bana, tunakushukuru sana wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na ndugu yangu Adam Hassani Saddam. The next game is Arsenal versus Tottenham. Paco anasema jana mambo hayajaenda vizuri na leo mambo hayajaenda vizuri. Kaumizwa mno. Kaumizwa na nini? Manchester United kesho kutwa anacheza dhidi ya Everton, kwa hana tena matumaini. Yaani wiki imeshaharibika kabisa. Mpaka wakati mwingine, bye.